Ndugu wanahabari, kuelekea maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani mwaka 2021, mkoa wa Mbeya kushirikiana na Tume ya Kudhibiti Ukimwi ya Taifa, yani TACAIDS, na wadau wamefanya maandalizi yote muhimu na matukio makuu yatakayofanyika kipindi cha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Maadhimisho ya mwaka huu yanaenda sambamba na kauli mbiu isemayo zingatia usawa, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa ya mlipuko. Ndugu wanahabari, kwa mwaka huu, mwaka 2021, siku hii itaadhimishwa kitaifa mkoa wa Mbeya katika halmashauri ya jiji la Mbeya, yani the Green City, kwenye uwanja wa Ruanda Nzovwe katika kata ya Ilomba. Wiki ya maadhimisho itazinduliwa tarehe 24 Novemba mwaka 2021 na kufikia kilele siku ya tarehe 1 Disemba mwaka 2021. Ndugu wanahabari, utafiti wa viashiria vya ukimwi mwaka 2016 2017 unaonyesha kuwa kiwango cha maambukizi katika mkoa wa Mbeya ni asilimia 9.3 kwa watu wenye umri wa miaka kuanzia 15 mpaka miaka 49, ukilinganisha na kiwango cha maambukizi ya kitaifa ambacho ni asilimia 4.7. Kwa tumevuka lengo la kitaifa. Kilele cha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani kitafanyika kitaifa katika mkoa wetu wa Mbeya tarehe 1 Desemba mwaka 2021, ambapo tunategemea mgeni rasmi kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Naomba kuhakikishia wananchi wote kuwa maandalizi yote yako tayari, wadau wamejiandaa kuwahudumia kikamilifu kwa nyanja tofauti kwa yale ambayo nimeyataja. Natumia fursa hii kuwakaribisha wananchi wote mkoa wa Mbeya na mikoa jirani ikiwemo mkoa wa Songwe, Rukwa, Katavi, Njombe, Iringa, Ruvuma pamoja na Watanzania wote kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika maadhimisho haya. Natoa wito kwa taasisi zote za umma na binafsi, taasisi za elimu ya vyuo vikuu na jumuiya mbalimbali kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye maadhimisho haya na kutumia fursa hii kupata huduma mbalimbali zitakazotolewa kipindi chote cha maadhimisho haya.
Mheshimiwa Rais amesha confirm kama ambavyo ameshasema mkuu wa mkoa, lakini tutakuwa pia na Mheshimiwa Jenista kwenye siku ya vijana wanapohitimisha kile kijiji cha vijana. Kwa kiujumla, ninachotaka kusema ni kwamba mimi nitoe shukrani zangu pia kwa mara nyingine kwa mkoa wa Mbeya ambao kwanza walilipokea jambo hili, lakini pia wamekuwa pamoja na sisi, na ndio maana mkuu wa mkoa tuko naye hapa kwa ajili ya kutoa hamasa kwa mkoa. Lakini pili, sekta zote wakiongozwa na Wizara ya Afya, pia tunaye hapa Dr. Margaret Kagasha ambaye anawakilisha National AIDS Control Program, na Wizara ya Afya kama mnavyofahamu wana mandate ya masuala ya kupima, masuala ya tiba. Ni masuala ambayo hayatuhusu sana sisi, japokuwa tunashiriki katika kuhakikisha kwamba tunaratibu. Kwa wao ndio wana mandate na wanashiriki nasi kwa karibu, na huduma nyingi mtaona kwamba zimelenga masuala ya afya. Kwa hiyo wao wanatusaidia sana katika kuratibu hizo huduma ambazo tutazipata katika siku ya maadhimisho au katika siku zote wiki nzima ya maadhimisho.